Kuelekea maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama Cha Mapinduzi CCM, diwani wa viti maalum Manispaa ya Iringa Mheshimiwa Dora Mendrad Nziku ameungana na wanawake wa chama hicho kutoka Manispaa ya Iringa kutoa msaada wa vitu mbalimbali muhimu kwa watoto wenye ulemavu wa kituo cha Nyumba Ali.
Sisi kama wanawake wa Umoja wa Wanawake Tanzania CCM tumekuja leo kuwasalimia tukiwa tunafanya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tangu kilipozaliwa mpaka sasa kimefikisha miaka 47. Hivyo tunavyoadhimisha maadhimisho haya tumeleta mchele, tumeleta zawadi ya mchele kilo 100 ambazo tunaamini kwamba zitawasaidia watoto wetu siku mbili tatu. Lakini pia tukaona tusilete mchele tu, tumemleta mbuzi atawasaidia naye aidha siku moja au mbili. Lakini pia tumeleta boksi ya sabuni, hiyo hapo itawasaidia watoto wetu katika kufanya usafi. Lakini pia tumeleta matunda kwenye mfuko mo. Tunaamini mtoto anapokula chakula lazima apate tunda, sababu matunda yanalinda mwili.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho amewataka wazazi na walezi kuacha tabia ya kuwaficha watoto wenye ulemavu kwa kuwa wana uwezo mkubwa katika masuala mbalimbali.
Kwangu na kama taasisi tunatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa sapoti kwa watu wenye haki, watu wenye changamoto za ulemavu, kuanza kwa watoto lakini hata kwa watu wazima. Kama ambavyo hapa nyumbani tunatoa huduma, tuna watoto ambao wamepata mafanikio makubwa mbali na changamoto ambazo wanazo. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kwamba tusiwafiche watoto. Kila mtu ana haki duniani. Kwa hiyo kama watoto wengine walivyo na haki ya kupata elimu, haki ya kuishi, na watoto wenye ulemavu pia wana haki ya kuishi na kupata elimu. Kwa hiyo nitoe msisitizo kwangu kwa jamii kwamba tuendelee kuwapenda watoto, tuendelee kuwajali na kuwathamini kama watu wengine.
Kama Umoja wa Wanawake wa chama kikongwe Tanzania, kwa sababu unaongea na mama. Mama ni msingi wa familia. Mama ndio chanzo cha familia. Mama ndio kila kitu duniani. Mwimbaji mmoja aliimba hakuna kama mama. Ni kweli hakuna kama mama. Nataka kusema hapa, sisi watu wenye ulemavu tunahitaji msaada kutoka kwenu akina mama tu. Wanaume sio kwamba hawawezi, wanaweza, lakini kumhudumia mtu mwenye ulemavu kama mimi inahitaji upendo wa mama. Mama ndiyo anaweza kutuhudumia.